Hi everybody, welcome to my YouTube channel. My name is Pamela and this is Tujengane na Pamela. Hii ni video yangu ya tatu naongelea katika mambo ya ndoa na part 1 na part 2. Hii ni part 3. Karibuni sana. So, mi kuwa katika ndoa, nimegundua kwamba ndoa sio furaha tu. Ndoa ni ujenzi. Na kama hautaisimamia itaanguka. So let us discuss how we can build our marriages. Just like a building, mtu akiwa anajenga a building, akiwa anajenga nyumba, lazima ataisimamia, si ndio? Hawezi akachukua pesa akampa fundi akamwambia kwamba hizi pesa hizi hapa, chukua nenda kajenge, ukimaliza njoo niambie. Hapana. Mara nyingi watu wanaokuwa wanajenga nyumba ataisimamia kwa ukaribu ili tu asiibiwe, kama ni cement, kama ni mchanga, kama ni mawe, kama ni mbao, kama ni nondo, hatataka kuibiwa. Kwa hiyo atakuwa anafanya ile daily supervision ya kusema kwamba wakiwa wanafanya hivi, yuko pale asubuhi mpaka jioni, wakiwa wanafanya hivi ataenda atapigwa jua, wakiwa wanafanya hivi, ili mradi tu jengo liwe imara na asiibiwe, asipoteze pesa na ili aweze kupata kitu kizuri. Nataka tuangalie hiyo hiyo picha tuiweke katika ndoa, na ni kitu ambacho mimi huwaga naiweka katika ndoa kwamba ndoa ni watu wawili wanapoamua kuingia na lazima waisimamie na kujenga, kwa sababu ndoa tunajenga wote wawili. Ndoa ni lazima tuisimamie kila siku, si tu kila mwezi au kila mwaka, kila siku tunasimamia ndoa zetu. Ikitokea mfano mtarafuku wa hapa na pale, je, huwa tunakaa tunayaongea, tunayadiscuss, tunayamaliza au huwa tunayapuuzia? Je, ikitokea issue hii na issue hii, tunamwachia tu mama ndo anakuwa anadili nayo, baba anakuwa anaacha, au baba anadili nayo, mama anakuwa anaacha? Hapana, inabidi wote wawili tuwe katika kuimarisha hii ndoa, na ikitokea matatizo ya aina mbalimbali, wote wawili tunakuwa tunakaa chini, tunayaongea, tunayamaliza, ili tu ndoa yetu iwe imara. Kuna usemi wa Kitanzania wa Kiswahili huwa unasema kwamba asiyeziba ufa atajenga ukuta, ikimaanisha kwamba kama ufa ukitokea lazima tu utatengeneza kazi yake kidogo uzibe ili tu isibomoke, yaani utafanyia tu matengenezo ili tu isitokee issue kubwa. Au choo kikiharibika, ukiona tunaanza kutoa sauti sauti, utatafuta namna ujue ni kitu gani ambacho kinasababisha kichoo kinafanya hivi. Ukiacha issue inaweza kuwa kubwa zaidi, pipe ikapasuka, etc etc. Ni sawa sawa na ndoa zetu. Ikiwa inatokea mitarafuki hapa na pale, tusiwe watu wa kukimbia matatizo, kusema kwamba ngoja ninywe bia nione tu nisahau hii issue, ngoja niende tu nikatembee au niende holiday, nikirudi unafikiri tu mambo yanakuwa sawa, kumbe mwenzako anakuwa ameweka moyoni. So tuwe ni watu ambao tunajenga ndoa zetu, tuwe ni watu ambao tunakuwa tunasimamia ndoa zetu, tuna supervise ndoa zetu kwa kusolve matatizo, kwa kuangalia shida hapa na pale na kusema kwamba tunaweza tukayasolve vipi. Je, tutafute mtu atusaidie, au tujaongee, au tuende kwa dokta, au tuende kwa counseling. Tuwe ni watu ambao tunapenda kusimamia ndoa zetu na kusolve hizi issue. Swali, je, unadhani ni jukumu la nani kumfanya mwenzake awe happy? Au ni jukumu la nani la mimi mfano kunifanya mimi niwe happy? Kwa sababu mara nyingi we feel like, especially me, nimesema hizi video mambo ya ndoa nitajileta mfano mimi, kwa sababu sitaki kuongea mambo ambayo sijayapitia au siyajui. Nataka niongee mambo ambayo nimeyapitia ili iweze kurelate na wewe na iweze kukusaidia. Mimi nilifanyaga kosa nilivyokuwa nimeingia kwenye ndoa, nikajua kwamba ni jukumu la mume wangu kunifanya niwe happy. Nilijua ni responsibility yake. Lakini after a while nikagundua kwamba hakuna binadamu ambaye amepewa jukumu la kusema kwamba wewe jukumu lako la kwenda kumfanya huyo happy, huyo awe happy. Jukumu la mimi kuwa happy ni mimi, ni decision yangu mimi mwenyewe kuamua kwamba I need to be happy. Yeye anaweza tu akaongezea, lakini nilimtwisha huo mzigo kana kwamba yeye ndio awe ananipa mimi happiness, awe ananifurahisha, kama ni kunitoa, kama ni kunipa zawadi, kama anisome akili yangu ajue kwamba ninajifikiria vipi, nikikasirika aote ajue. Yani nilimtwisha jukumu kubwa sana la kumfanya yeye anifanye mimi kuwa happy. Lakini responsibility ya wanandoa ya wewe mwenyewe kuwa happy si ya mwenzako, ni wewe mwenyewe. Utafute Hobbies zako ni nini? Kitu gani ambacho unapenda kufanya? Au una insecurities za aina gani ambazo zinakufanya wewe ufikiri kwamba mwenzako ndio jukumu lake kukufanya wewe happy? Kwa sababu mimi I had insecurities and to the point kwamba nilikuwa nataka mume wangu awe kila kitu. Yeye ndo awe my best friend, yeye awe my girlfriend, yeye tukienda shopping niwe naye, yeye tukienda swimming niwe naye, tukiwa tunafanya hobbies, nikawa na exhaust kwa sababu kuna vitu vingine alikuwa hataki kufanya, and it's okay. Yes, ni mume wangu and we would love to be in each other's company, lakini ina reach a point I had to realize kwamba huyu ni human being na kuna vitu vingine ambavyo mimi napenda kufanya yeye hapendi, na mara moja moja anaweza akasacrifice akasema anakuja kufanya na mimi, lakini siwe kila siku. So jua kwamba responsibility katika kujenga ndoa, it's not your husband's responsibility. Sio jukumu la mme wako kukufanya wewe uwe happy au jukumu la mke wako kukufanya wewe uwe happy. Wewe mwenyewe inabidi utafute namna ambavyo unaweza ukawa happy na huyu mwingine akata. Imagine mwanaume anajua ni kitu gani kinafanya awe happy na mwanamke yuko happy in themselves, and then they come together. It's easy kuifanya hii ndoa iwe yenye furaha na amani. Kuna msemo pia unasema unavuna unachokipanda, you reap what you sow. And this is pia tunaendelea katika ujenzi wa ndoa. Tunapokuwa tunajenga building, kama ukiweka cement imara, of course utavuna jengo ambalo liko imara. Ukiweka mabati mazuri yatakulast long, hautajikuta unakuja kubadilisha very soon. Ukiweka mbao zilizokuwa imara au ukamwagilia msingi vizuri, utakuwa uko strong. Na sisi katika ndoa, what are you plan, unapanda nini? Mimi naweza nikasema kwamba mimi kuna wakati nilikuwa ninapanda wivu, nilikuwa, no, sio wivu. Nilikuwa ninapanda you can even think for yourself, wewe unapanda nini katika ndoa yako? Kama labda kama kuna mtafaruku sana, angalia unapanda nini. Ila pia hata kama uko happy, jichunguza unapanda nini, ndio maana unavuna hiyo happiness. For me, especially at the beginning, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nilikuwa ninapanda kununa, nilikuwa ninapanda kukasirika, nilikuwa ninapanda kulalamika, na kwa akili yangu nilikuwa nategemea mme wangu awe ananipa flowers, awe ananipa happiness, awe ananitoa. Basi tu yani, anyway, you understand, especially I think some of us women, we feel like it's yani mwanaume lazima tu awe anajitolea tu, awe anajitolea tu, kana kwamba hawana feelings, kana kwamba na wenyewe hawawi exhausted anyway. Kwa hiyo nilipokuwa ninapanda nikawa ninavuna kile ninacho nakipanda, ila pia nikawa sasa nakasirika zaidi, kwa nini ninavuna hiki? Kwa sababu ninamstress huyu jamaa, ninamfanya anachoka. Sasa ni muda gani anaweza akapata akili akatulia na ule utulivu na amani, akasema kwamba ngoja nikamspoil mke wangu, ngoja nimuonyeshe love mke wangu, nikamnunulie maua, ngoja nimnunulie zawadi. La hasha, haiwezi. Haiwezi, kwa sababu nilikuwa nimeshamchosha zaidi, nimesha frustrate. Kwa hiyo after a while nikagundua kwamba aha, kumbe I am sowing what I am planting. Kama nina plant manunguniko, siwezi nikavuna otherwise. Ni sawasawa na plant ndimu alafu ni expect nije nivune mananasi. Ni vitu ambavyo haviwezekani. So tuangalie katika kujenga ndoa zetu, vile ambavyo tunakuwa tunavivuna. Je, ni nini ninapanda? Kama unavuna negativity, je, mimi najitahidi kupanda the positivity? We have to be true to ourselves in order to kujenga hizi ndoa zetu. Ila utajikuta kama mwanaume anajitolea sana au mwanamke anajitolea sana, kwa sababu kinachokuwa kinapandwa inakusaidia wewe uweze kujitolea zaidi. Kama mume wangu anakuwa anapanda vitu ambavyo ni vizuri vizuri, obviously siwezi nikamjibu kwa ubaya. Au mimi nikawa nina maana of course I had to change. Ikabidi nianze kupunguza kununa, ikabidi nianze kuacha kunungunika, ikabidi nianze kuacha zile negativity na tabia mbaya. Then ndo nikaanza kuona a turnaround na nikaanza kuenjoy ndoa yangu. So look, angalia kama ndoa yako haiendi vile ambavyo inatakiwa, angalia ni nini ambacho unakipanda na kuwa true to yourself. Kuwa true to yourself, it will help you a lot.
Ila kingine, communication na boundaries. Tunahitaji kucommunicate, tunahitaji kuongea na one another. Kama kuna kutokuelewana, usiache kuongea. Kaeni chini, ongeleeni na msikilizane. Kusikilizana au communication pia ni skill. Haumsikilizi mwenzako ili umjibu, unamsikiliza mwenzako ili kumwelewa, na hata kama umwelewi, please kuwa respectful. Kila binadamu anapenda kuwa respected, especially kama ni mpenzi wako, unataka kurespect, na you can only respect a person kama anakurespect. So it goes both way. Mimi nakurespect, utanirespect back. Lakini kama nikiwa disrespectful, usiwe surprised kama mwenzako akikuonyesha disrespect again, kwa sababu utavuna unachokipanda. Na kama unakuwa respectful na mwenzako hayuko respectful, find a way to tell them, please, can you just be kind? Please, can you tone down your voice? I have gone through that. We had to tell each other, naomba please shusha sauti yako, naomba tafadhali, kwa sababu na wewe mwenyewe ambao unakuwa respectful, I think unakuwa umeshakuwa katika awareness ya kuwa kwamba mimi ninapenda tone hii, I am giving you this tone and I'm expecting it back. So it's so easy for you to calm down. Hata ukiwa unamwambia mwenzako, inakuwa ni rahisi yeye kusikia kwamba tafadhali naomba shusha sauti yako, tafadhali naomba unapokuwa unaongea na mimi kidogo kuwa respectful, kwa sababu naona kama unani disrespect, na vice versa. Hiyo ni a beautiful way of kujenga ndoa imara yenye upendo na amani. Kujenga ndoa ni a process. It's a process because hata katika kujenga nyumba haichukui siku mbili, siku tatu, inachukua muda, na hata kama ikichukua miezi mitatu, miezi mitano, ni process ambayo inakuwa ina involve sleepless nights, ina involve kutokwa na hela sana, ina involve kuchoka. Kwa hiyo ni process, na katika kujenga ndoa ni process, lakini matunda yake ni amazing. Matunda ni amazing. Self discovery, very crucial. Tukitaka kujenga ndoa ambayo yenye amani, utulivu na furaha na yenye kuelewana, tunahitaji kujitambua, tunahitaji kukaa with ourselves na kuji self discover. Mimi ni mtu wa aina gani? Ninapenda nini? Nina mapungufu ya aina gani ambayo ninahitaji kuimprove ili niwe a better version of myself. Unajua, they call a better version of myself. I'm working on myself to become a better version of myself, meaning kwamba you're not better, before better there is less better, si ndio? Na katika hiyo less better kuna mapungufu, kuna ma weakness, yani kuna ujinga ujinga fulani ambao unataka kuimprove ili umove to that stage ya kuwa better version of yourself. And it's okay, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye hana weakness, hana mapungufu, hana, niseme sijui ni ujinga, kwa sababu mimi nikiangalia, for me the past me nilikuwa nina full of ujinga. So I don't believe kama kuna watu ambao hawana ujinga na mapungufu and all that. And ili tuwe na ndoa ambazo zenye amani na furaha, tujenge ndoa iliyokuwa imara, we want to self discover ili tuwe better versions of ourselves. And self discover ni kukaa chini na wewe na kuangalia ni kitu gani ambacho inafanya hii building ibomoke au hii ndoa isijengeke. Ni self discovering ni ile weakness au ni kile kitu ambacho unacho, afu mara nyingi mwenzako anakiona, atakuwa labda anaogopa kukuambia, lakini wewe hukioni kwa sababu ni kama unakuwa blinded by it. Ila ukiwa very true na ukakaa na wewe na ukajaribu kujisoma, utajua. Na mara nyingi pia hata watu wengine wanakuwa wanajua. And I don't like shying away from telling my husband kwamba mimi I'm suffering from this and this and this. And of course usually he's not shocked because he has seen it. Me, one of the things nilikuwa very selfish. I had to self discover kwamba Pam, wewe uko selfish. Why? Kwa sababu unataka tu mwenzako awe anakufanyia tu vitu, awe anakufanya uwe happy, awe tu ana tiptoe around you. Uko very selfish. Unaona, eh? Alafu nikaja nikagundua kwamba yani ingawa tunaambiwa duniani kwamba wanaume they are supposed to be strong, they're not supposed to cry, lakini kumbe huyu mwanaume naye ana damu na nyama, na yeye ana feelings, na yeye ana past, na yeye ana maumivu. Kwa hiyo I am being selfish kudemand Hivi vyote anifanyie, what about me to him? Kwa hiyo sasa katika self discovery ikabidi sasa nianze ku want to become a better version of myself, of not sio kutaka kubaki katika kuwa self centered au kuwa selfish. Yeah? Kwa hiyo tambua insecurities zako katika kutaka kujenga ndoa yenye amani, furaha na upendo. Unataka kujenga building iliyokuwa strong. Tambua your insecurities. Jitambue we mwenyewe, mambo gani ambayo yanakuwa yanastopisha hiyo ndoa iweze kusonga mbele. Work on them, na I promise you itakusaidia sana katika kufanya ndoa yako iwe imara. Work on yourself. I want us to treat marriages like they matter. Unajua these days watu, I have seen in so many ways, watu wana treat ndoa as if it's not a big deal. Lakini to be honest, ndoa ni a big deal. Ni institution ambayo inabidi iheshimike with everybody. Kuna mtu alijisemea akasema kwamba watu wangekuwa wana treat ndoa kama wanavyo treat kazi zao, failed marriages zingekuwa very less. Meaning kwamba ukiangalia out here, me and you, most of us here, tuna treat kazi zetu vizuri. Yani hata kama kunakuwa kuna shida za aina mbalimbali, labda unagombana na bosi au mnabishana na bosi au kuna colleagues au kuna vitu tu vinakuwa vinakuboa hapo kazini, utavumilia. Why? Maybe it's so hard to find another job. Maybe mshahara ni mzuri and unavumilia kwa sababu you have bills to pay. Unavumilia kwa sababu unategemea huu mshahara, bila huu mshahara maisha yatakuwa magumu. That is why wengi wetu huku tunakuwa tunavumilia makazi ambayo tunakuwa tunayafanya. Lakini kwa nini watu tunakuwa tunashindwa kuvumilia ndoa? Maana umeingia katika ndoa ukimpenda huyo mtu, yeah? Lakini hatutaki kufind out why we are going through what we are going through, kwa sababu kuna kuwaga na reason kwa nini tunakuwa tunapitia vitu ambavyo tunapitia katika ndoa, na hakuna ambacho kiko jipya chini ya jua. Au katika hizi ndoa ambazo tuna go through, mimi sijapitia vitu vipya and even you haupitii kitu ambacho kipya, kana kwamba hakuna mtu ambaye hajapitia. Lazima kuna mtu au watu asilimia kubwa sana wamepitia kile kitu ambacho wanakuwa wamepitia. So kwa nini usiulize counsel? Kwa nini usiulize watu? Kwa nini usiongee na elders? Kwa nini usitafute ushauri? Kwa nini usisome vitabu? Kwa nini usivumilie hivi na vile? Yaani kwa nini usitafute suluhisho ya kila kitu ili tu uweze kuisave your marriage? Lakini now inakuwa very easy for people to just come out thinking kwamba out here kutakuwa much better kuliko unapokuwa unabaki humo ndani. So please, let us treat our marriages like they matter, na tuwe ni watu ambao ni wepesi kutafuta suluhisho katika shida ambazo tunakuwa tunapitia, kwa sababu hakuna shida ambayo ni mpya chini ya jua. So kumbuka, as I am going to close, kumbuka kwamba nobody owes you happiness, and you have to plant love kama unataka love. Remember, what you are planting, what you are sowing is what you will reap. Work on yourself. Kama ni insecurities, kama una shida za aina hapa na pale, kwa nini uko hivyo ambavyo ulivyo, work on them ili uwe a better version of yourself. Communicate. Face problems. It doesn't matter shida ya aina gani. Toa ego. Watu wengi tunasumbuliwa na ego, kutaka kuwa right, kutaka kujiona kwamba wewe ni zaidi. Tafuta namna ambayo unaweza ukaikill that ego, ukajiweka kabisa katika kiatu cha huyo mtu mwingine na ukajiona wewe ni binadamu wa kawaida, na mkaweza kusolve hii issue, kwa sababu it takes two to make a beautiful thing, it takes two to tango. Na tukigundua kwamba in marriage bwana na bibi wote ni team, ni one team, haita matter who's right or wrong. Aje awe na right point, au wewe uwe na right point, lakini in all honesty wote mko in a one team, you're all winning. So communicate to understand one another, communicate to know that you are in one team and you want this beautiful building, this beautiful marriage to stand in a strong foundation. Give it time, give it attention, give it daily supervision, and do not abandon it, kwa sababu mtu akiwa anajenga jengo alafu akagundua kwamba pipe, mfano jengo limeisha, and then ukapata shida labda ya pipe, Uwezi ukasema kwa sababu pipe imepasuka basi naiacha hii nyumba, ngoja nitafute nyumba nyingine. Kwa sababu choo kimepasu kime I don't know, hakiflush, unasema kwa sababu hii nyumba choo imeharibika basi tuame. Hapana. So it's the same na marriage, lazima zitatokea mtarafuko hapa na pale. Tusi give up in discussing and solving problems. Let us not abandon our marriages. Let us not abandon our buildings. Let us sit, persevere and just stay ili tuweze kusolve issues zetu. So, comment chini ni crack ya aina gani ambayo labda today you need to work on, na kama kuna mtu unamjua yuko katika ndoa and maybe this will help, kindly feel free to share and thank you for watching till the end. Nimejaribu sana, najua kuna comment ambazo watu wameomba niongee Kiswahili. I have tried my level. Nimejaribu sana na nitaendelea kujaribu. Nimeona comments na I bear that in mind na nitajitahidi kuongea kwa Kiswahili. And yes, mpaka video ambayo itafuata, thank you so much for watching and take care and please, please, please daily supervise your marriage. Bye.